Ulifanyika tarehe 11. Nawashukuru sana sana wana Dar es Salaam na wananchi wote wale wazalendo waliokuwa wanatupa taarifa, ndio imetufanikisha kufika katika hali hii. Lakini la pili niwashukuru sana askari polisi, askari wenzetu upande wa usalama, wenzetu upande wa jeshi kwa ushirikiano mkubwa tuliofanya mpaka kufikia hapa tulipofikia. Kwa ndugu waandishi habari, kama nilivyo press yangu ya jana niliwaeleza kwamba tumejua mtandao, na kweli mtandao tulikuwa tunaujua wapi plani imefanyikia, wameondoka kwenye nchi yao wamekuja hapa tunajua. Kwa hiyo mazingira yote ambayo nilikuwa nimeeleza, picha ya gari kama mlivyoona ni ile ile, namba za gari ni zile zile. Kwa hiyo kimsingi niliomba wananchi watusaidie tuweze kuwakamata wahusika. Kwa ndugu waandishi wa habari, nyinyi mashahidi kwamba hili zoezi limekwenda vizuri, na kwa kweli wangechelewa tungewakamata. Na kama nilivyokuwa nimesema, kuwakamata kwangu kungekuwa kwa aina yake. Kukamata kwangu kumekuwa kwa aina yake, na kama nilivyosema, hii ni Tanzania. Wanapojaribu kuja Tanzania kufanya mambo ya hovyo hovyo, wasifikiri kwamba hii ni nchi ya mchezo. Lakini la tatu, niwashukuru sana waandishi wa habari, imekuwa bega kwa bega kuhabarisha Watanzania kitu gani kinaendelea. Na niombe kwamba haya matukio siku zote yatusaidie sana kutuunganisha pamoja, yatufanye tuwe watu wa moja. Matukio namna hii yanapotokea yasitugawanye, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani na utulivu. Lakini niseme tu kwamba kuna watu wachache, kikundi cha watu wachache ambacho wanajaribu sana kujenga uadui na jeshi la polisi, kujenga uadui na majeshi yetu. Mimi sijui wanatumwa na nani. Jeshi la polisi linapofanya kazi zao wanaingilia, majeshi mengine yakifanya kazi zao wanaingilia. Watanzania wenzangu, mjaribu kujiuliza lengo lao kubwa ni nini hasa. Na niwaambie, ukijenga uadui na jeshi la polisi, ukijenga uadui na majeshi yetu, siku ya siku usije ukalaumu, kwa sababu tutajua una ajenda yako ya siri ya kufanya Watanzania wasiwe na amani na utulivu. Nyinyi ni mashahidi. Jana nimezungumzia hii press nikiwa na uhakika, lakini kuna watu wachache ambao sijui nia yao ni nini. Nataka Watanzania mnisaidie kwenye hili. Sijui nia yao ni nini. Katika matukio mengi yakifanyika, tukijaribu kufanya, wao ndio wanatufundisha, wao ndio police officers, wao ndio wakutuelekeza, wao ndio wapelelezi wa kwanza, wao ndio wanajua kila kitu. Kwa hiyo mimi sitaki kusema sana, niwaombe sana watu hao wajitahidi sana kuwa na vyombo vya dola. Narudia, wajitahidi sana kushirikiana na vyombo vya dola. Kama wanatumiwa vibaya kwa ajili ya kuhakikisha vyombo vya dola visifanye kazi yao, hatutawapa nafasi. Lakini wananchi, mnaona jana wameanza kuzungumza kwenye mitandao, lakini leo majibu mmeyapata. Hawa ni Watanzania kweli? Na kama wanatumiwa, wanatumiwa na nani? Kwa faida ya nani? Kwa hiyo tusipokuwa kidete, watu hawa watatupa tabu sana. Lakini naamini hatutawapa hiyo nafasi. Lakini la tatu au la mwisho niseme kwamba hii gari itelekezwa hapa na Mohamed Mo akawa ameachiwa, sijamuona, wanasema amekuwa ni mnyonge sana, lakini ameeleza kwamba watu hawa walikuwa wanamwambia wanataka fedha. Fedha kiasi gani hawakusema, lakini anasema walikuwa na wasiwasi sana. Narudia, walikuwa na wasiwasi sana. Wanahoji wakiwa na wasiwasi, wakiwa na silaha zao. Kwa maana walipotoka Collegium walikuwa naye moja kwa moja wakaenda eneo wanalojua wakamfungia ndani ya chumba. Kwa hiyo wanasema tupatie fedha, amewapa simu ya baba yao wazungumze naye, lakini kwa sababu wanajua ulinzi wetu uko imara, wakawa wanaogopa kuwasiliana na wazazi wake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya kuona hawezi kutoka kule walikotoka, kama nilivyosema, wasingeweza kurudi kule kwao, wakaona njia peke yake ni kuja kuliacha hili gari hapa.